Yapo mambo mengi mazuri ambayo wameyafanya kwenye klabu yao, lakini kuna jambo ambalo afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally amekiri na kuthibitisha kwamba hilo jambo ndio jambo ambalo wamelifanya kwa usahihi zaidi, na walichokifanya hawajutii hata kidogo. Kama walikuwa wanafikiria kwamba walichokifanya walikosea au hawakuwa sawa, hawakufanya maamuzi sahihi, unakosea. Ahmed Ally amesema kwamba walichokifanya kilikuwa ni kitu sahihi zaidi na mpaka sasa kinawalipa ndani ya klabu ya Simba. Je, ni kitu gani hicho ambacho walikifanya kwa usahihi na mpaka sasa kinawalipa? Tutakuja kumsikiliza kwa makini na kwa uzuri zaidi hapa afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally akielezea kitu ambacho amekifanya na hadi sasa ndani ya Simba hawajuti kabisa kufanya kitu kama hicho. Langu jina ni Alois Sagara, niko na Hassan Sadam. Taarifa njema siku zote na kujuza kutoka Yasi bwana. Kwa nini unahangaika na internet ambazo hazieleweki? Unahangaika na internet ambazo hazina spidi ya uhakika, hazina mtandao unaoeleweka, wakati Yas wapo bwana, wakiwa na Data Sports wanashirikiana kwa pamoja, wanakuletea ruta zenye kasi ya 5G, ruta ambazo zinakuwezesha wewe kuweza kutumia internet pasipokuwa na changamoto wala shida yoyote, maana kasi ya 5G hiyo ni kasi ambayo haina mfano bwana. Tupigie nambari za simu zinapita hapo chini tuweze kukukabidhi ruta yako kwa shilingi 250,000. Tunakukabidhi ruta na ukishanunua bwana unalipia kifurushi kuanzia 70,000 na kuendelea. Ziko package mbalimbali za internet bando kutokana na matumizi yako. Hao ndio Yas bwana, na Data Sports wanasema no bla bla, wanakuletea vitu ambavyo vina ubora mkubwa lakini pia vina uhakika. Kwenye swala la internet tumia Yasi ruta yenye kasi ya 5G. Hassan Sadam, jana nilitoka ofisini ingawa nimechelewa, kwa hiyo wala sikufika kupata muda mzuri wa kukaa sitting room na kutazama mechi. Niliingia ndani kwangu chumbani, nilikuwa ninatumia simu kutazama mechi ya PSG na Bayern Munchen, hatua ya mkondo wa pili ligi ya mabingwa barani Ulaya.
Live ya stream ya PSG.
Na kitu ambacho kiliniwezesha kutazama mechi hiyo kupitia simu yangu ilikuwa ni ruta ya Yasi ambayo nilikuwa nimeunganisha kupitia Wi-Fi, tuna connect, nilikuwa na enjoy. Bao linafungwa na Ousmane Dembele, mtu mwenye Ballon d'Or yake bwana, iko mikononi mwake mpaka sasa bila kukwama, bila shida yoyote, na hawa ndiyo Yasi.
Sema ana bahati. Sema Dembele ana bahati sana.
Tuachane na Dembele bwana, tuguse huku.
Tulikuwa tunazungumzia sasa utamwonaje Dembele kwa wakati ina staki staki? Si utamuona kama mweusi sana. Like anakwama kwama na nini. Kwa hiyo ukiwa na ruta za safi za Yas unakuwa huna shida.
Una enjoy burdan.
Yes, unaitazama UEFA vizuri ukiwa zako umetulia.
Hasani ndio amemaliza kila kitu, mimi naongeza kitu gani tena hapo zaidi ya kukubaliana naye? Bwana, tukamtazame na kumsikiliza. Tunakwenda kumsikiliza bwana leo, hatumtazami semeji Ahmed Ally, tunakwenda kumsikiliza. Tukamsikilize kwa makini, tukirudi hapa tutakuja kuanza pale ambapo yanaishia, sisi ndio tunaanza na kusonga mbele zaidi.
Mbele.
Kweli kusema kweli Chama anazidi kutu bless wana Simba, anazidi kutuonesha kwa nini tulifanya maamuzi ya kumrudisha kule ambako walikuwa wanamfuja. Tumemrudisha na tangu amekuja amekuwa game changer. Kwa Kiswahili ni mwana mapinduzi mzuri ambaye ameifanya timu yetu kubadilika pakubwa sana na timu yetu kuwa bora kweli kweli. Utulivu wake, composure yake, na haishangazi kuona anachukua matuzo kwenye kila mechi, na leo amechukua hapa mbele ya JKT Tanzania, ambapo kimsingi ni mwendelezo wa ubora aliokuwa nao.
Huyo ndiye semaji la Afrika bwana, walimpa jina hilo hawakukosea. Huyo ndio Ahmed Ally bwana. Waandishi siku zote wakiwa wanafanya naye mahojiano, basi inakuwa ni burudani kwa sababu ni mtu ambaye ni mcheshi kweli kweli. Ukimsikiliza hapo anamuelezea mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, anasema ni kitendo cha Simba kumrejesha mwamba wa Lusaka kwenye kikosi cha Simba hawakufanya kosa na hawajuti kufanya hivyo kwa sababu anawa bless. Kuwa blessed ni kwamba anawapatia vitu ambavyo pengine hawakutarajia kama wangevipata tena kutoka kwa Chama, kwa sababu kipindi anatoka ndani ya Simba anakwenda Yanga, kuna maneno yalikuwa yanazungumzwa ambayo yalionyesha kwamba Chama si chochote na si lolote tena kwenye mpira wa miguu haswa nchini Tanzania. Lakini alikwenda Yanga, mambo yakawa magumu, akaenda Singida, akaanza kurejea kufanya vizuri. Simba akamuona, aisee, huyu kumbe tulikuwa tunatupa shilingi kwenye tundu la choo.
Au nichezea shilingi kwenye tundu la choo.
Kwa hiyo yes, wakamrejesha. Sasa kumrejesha, Ahmed Ally anasema ni maamuzi ambayo ni sahihi zaidi, maana mpaka sasa yanawalipa.
Kitendo cha Chama kurudi Simba kinawalipa mpaka hivi sasa.
Huo ndio uhalisia wa sasa. Ukitazama Simba kuna muda ulikuwa unasema Young Africans ya msimu uliopita, ya msimu wa nyuma uliopita ilikuwa inamzunguka Stefan Kiazizi.
Yes.
Yeye ndio kama alikuwa engine ya timu. Haijalishi amefunga au hajafunga, lakini uwepo wake kiwanjani, hata ukija kuhesabu matukio ya goli, iwe ni movement ya mashambulizi, yeye ndo anakuwa mtu wa kwanza kuanza, alafu nyewe wengine mnakuja kumalizia.
Yeah.
The same kwa Clatous Chota Chama ndani ya klabu ya Simba kwa sasa akiwa amecheza michezo 16 yeye peke yake, hapo hesabu baadhi ya michezo mingine ambayo hakucheza, lakini ni michezo ya ligi kuu akiwa amefunga magoli 4 pekee, assist 3.
Yes.
Huyu ni Clatous Chota Chama kwenye michezo aliyocheza ndani ya klabu ya Simba, ana assist 3 ambazo ana tuzo za mchezaji bora kwenye michezo mitatu tofauti tofauti. Mfano mchezo wa kwanza ulikuwa ni wa tarehe 11 ya mwezi wa 5 dhidi ya Singida Black Star.
Ndio.
Mchezo ulishafungwa kabisa, unauona kwamba hatuna pa kwenda. Kwenye dakika za nyongeza dakika 5 kama sikosei, anatoa pasi ambayo inamkuta Elie Mpanzu Kibisawala, anaifungia Simba, anaipa alama 3.
Yeah.
Ni mchango wake mkubwa Clatous Chota Chama, unaona unakuja kuleta maajabu mwishoni.
Yes.
Ana tuzo nyingine ya mchezaji bora ameipata kwenye dabi ya Kariakoo ambayo imemalizika tu juzi tarehe 3 ya mwezi wa 6 ya mwezi wa 5 ambayo ilichezwa pale katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo.
Yes. Isamuyo.
Chama akifunga goli, baadaye akitoa assist ya goli, lakini goli lake limekuwa bora, linaimbwa mbalimbali duniani na vyombo mbalimbali vikilizungumza.
Tutakuja huko pia.
Kwa anachukua tena tuzo ya mchezaji bora. Mechi ya jana dhidi ya JKT ambao mwalimu Ahmad Ally amezoea kusifika kwa kuwa na kocha mwenye mbinu bora, ameweza kufiti, unaweza kusema ameweza kutai vizuri na Steve Barker kwenye mechi ya jana.
Kimbinu hiyo.
Kimbinu kila kona, unaona engo au lile chaka la Simba kutafuta matokeo halipo, lakini shuti lake moja la Clatous Chota Chama linaipa Simba alama 3. Kwa hiyo tayari linamfanya anakuwa na tuzo 3 za mchezaji bora akiwa ndani ya klabu ya Simba, akiwa amerejea kwenye dirisha dogo akitokea Singida Black Star ambako alikuwa anatumikia kama mchezaji. Kwa hiyo ukimtazama kwa takwimu tu za Clatous Chota Chama, hapa ni takwimu na tuzo zake udhamini, lakini kuna matukio ambayo hii leo ukiuliza ndani ya klabu ya Simba aliyofanya Clatous Chota Chama huwezi ukayasahau, huwezi ukaacha fainali ambayo wamemaliza Muungano, kombe ambalo baada ya miaka 4 Simba kupoteza mataji wanakuja kurejea, japokuwa hayakuwa malengo sana. Huwezi ukaniambia labda ndani ya Simba walikuwa lengo kuu kwamba walikuwa na lengo la kupata Muungano Cup, lakini ni tukio moja pekee la Clatous Chota Chama ambalo limekuja kuisababisha Simba leo tunazungumza.
Alikuwa lengo kuu.
Ni mkwaju wa penalti ambao alichezewa na Edmund John kule visiwani Zanzibar, ikisababisha mkwaju wa penalti ambao alikuja kupiga Selemani Mwalimu.
Yes.
Turudi kwenye tukio la dabi ya Kariakoo, leo ni jina lake pekee ambalo linaimbwa, nalo ni tukio lingine ambalo huwezi kulisahau. Pengine unaweza kuzungumzia kuhusu assist aliyoitoa ili mpaka waende finali, walikuwa na mchezo wao dhidi ya Mlandege. Chama huyu ndo aliyekuja kutoa assist ambayo alikutana nayo Selemani Mwalimu ikasaidia kufungua, maana kama gari lilikuwa limezibwa mpaka baada ya kufanya mabadiliko ndipo Simba wakaanza kuyapata mabao, lakini bao pasi ya Clatous Chota Chama ndio ilikuwa kama mwiba sasa wa kufungua ile misumari au kufungua kufuli ambazo zilikuwa zimefungwa za Simba na kuibuka magoli matatu.
Yes.
Kwa hiyo ukimzungumzia Clatous Chota Chama ndani ya klabu ya Simba amekuwa na mchango mkubwa sana ambao tunazungumza hizi namba unazoziona leo hii.
Ndio.
Kuna pengine ambao unakuta hata movement ya ameanza watu watatu mpaka wawili ndio wanakuja, unaweza kukuta leo unazungumza pasi alompa Libasa Gay kufunga goli kama unaikumbuka, ni Clatous Chota Chama ambaye amefanya kazi kubwa. Lakini hata ukirudi huku nyuma tu kwenye takwimu inaendelea kumbeba Chama, hata kama hajafunga yeye, hajatoa assist yeye, lakini hesabu kwenye watu watatu mpaka wanne, watu watatu mpaka wanne wa mwisho kugusa mpira Clatous Chota Chama yupo.
Hasani, tumekuwa tukimuimba sana Clatous Chota Chama kutokana na uwezo wake wa kucheza mpira, kutokana na faida yake ndani ya timu na mambo makubwa mbalimbali ambayo anayafanya. Ni sifa gani kuu ambayo au sifa gani kubwa ambayo inamtofautisha huyu Clatous Chota Chama na baadhi ya wachezaji ambao wanacheza ligi hii ya NBC Premier League? Ni sifa gani kubwa ambayo ukiambiwa leo hii Bwana Hasani, huyu Chama anaimbwa sana, anatamkwa kwa ukubwa, ni sifa gani ambayo anayo wengine hawana?
Unaweza kusema Chama ana sifa mbili. Chama ana sifa mbili kubwa ambazo wengine ukizitafuta wanaweza kawa nazo, lakini ile upekee wake wa Chama alionao ni kawa ni tofauti na wengine. Kwanza, wakati wa kufanya maamuzi, tunasema ile decision akiwa na mpira, decision making akiwa na mpira.
Decision making.
Ni nadra sana Chama awe na mpira tunasema afanye haraka kufanya maamuzi, ile quick decision.
Ndio.
Anaweza kufanya quick decision, lakini tayari ana uhakika, anasema anaenda, hawezi kufanya maamuzi Ya haraka haraka ambayo hayana faida. Hiyo ndio sifa yake ya kwanza. Sifa yake ya pili ni brain ya mpira. Tunasema ni akili ya mpira, namna utulivu anapochukua mpira, tahadhari. Alafu huwa hafanyi vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikaja kugharimu. Leo ya unnecessary things in the pitch.
Unnecessary hiyo.
Leo hii tunamzungumza Elie Mpanzu Kibisawala, unaweza kusema ni mmoja ya mchezaji mzuri, lakini amekuwa na vitu vingi pale ambako anakuwa na mpira mguuni, mwisho wa siku vinakuja kuigharimu timu.
Yeah.
Tazama hata unaweza kusema ukimtazama kwenye michezo mitatu hii ambayo ameaminiwa na mwalimu Steve Barker, amekabidhiwa, akichukua mpira ana vitu vingi sana, ana vitu vingi sana ambavyo muda mwingine anakuja kupoteza mpira kizembe wakati alikuwa angelifanya maamuzi ya haraka wakati ana mpira.
Yes.
Sasa huu ndo utofauti wa vitu vyake viwili ambavyo Chama anavyo, kwamba ile composure yake anapokuwa na mpira, maamuzi yake sahihi anakuja kuyafanya.
Ndio.
Kuna muda unaweza kusema leo ulikuwa nakuuliza kuna utofauti wa Chadrack Boka na utofauti wa Yao Kouassi katika swala zima la kupiga cross. Wote wanapiga cross, lakini kwa nini cross za Chadrack Boka zimekuwa zikizungumzwa sana kuliko cross anazozipiga Yao Kouassi? Ndio tunapiga. Je, tunapigaje? Yaani sio kwamba nikifika tu kwenye lile eneo la half space kwamba tayari nalitazama box la katikati mimi nipige tu cross.
Yes.
Hapana. Nikifika je, lazima uwe na vitu vitatu umevizingatia. Nitakapokuja kupiga waje, ni wakati sahihi wa mimi kupiga cross, naenda kupiga, napiga cross ya kimo gani kutokana na watu waliopo.
Ndio.
Je, ni time sahihi? Yaani umesoma vile vitu, umehakikisha umevisoma vile vitu ndio unakuja kutoa cross. Sasa the same kwa Chama anapokuwa na mpira, brain yake ya akili. Kwanza wanasema Chama mpira anauchezea kichwani, mguu huku unakuja kutenda tu vitendo kwamba sasa tayari nishaamua.
Ndio.
Ina maana anaporeceive mpira, macho yake, yani unasema akili yake tayari ilishafanya maamuzi kabla ya mguu kuja kutenda. Huo ndio utofauti wa Chama na wachezaji wengine nchini Tanzania. Huo ndo maana leo ligi kuu tunaendelea kumsifu kwa utofauti wake.
Ndio.
Mfano, nenda turudia labda tukio, tulitazame tukio la fainali ambako Simba leo wanamiliki wana kombe la muungano walilopata pale visiwani Zanzibar.
Yes.
Ni composure ya Chama kwamba amereceive mpira kwenye eneo la 18. Ukitazama wakati ana receive mpira wala Edmund John hakuwepo karibu. Edmund John alikuwa mbali kidogo, alikuwa mbele yake kidogo.
Yeah.
Ina maana wakati ana receive mpira, Chama analitazama lango lote, analitazama, anatazama namna mabeki walivyokaa pale.
Ndio.
Kama mtu anapupa angeliamua, kwa sababu ni rebound ball, unasema ni zile rebound balls, second balls, angeamua kushoot kama option ambayo ni bora kwa watu wengine.
Second balls. Yeah.
Lakini kwa nini hakushuti? Akatulia na ule mpira kwa sekunde kadhaa. Ndipo unamwona, ina maana baada ya sekunde kadhaa kutulia na mpira ndipo Edmund John anakwenda kufanya nini?
Madhambi.
Madhambi. Anaenda kufanya kutafuta mpira. Mpira uko mguuni kwa Clatous Chama. Kwa nini hakuamua labda kutoa pasi kwa mtu aliyoko nyuma ya box ashuti, lakini akaamua kupeleka pembeni? Alijua kwa namna yoyote ile huyu atakavyokuja kuna akili nyingine ambayo itafanya ili aweze kufanyaje asiucheze mpira. Kwa hiyo hizo ndio vitu vile ambavyo Chama anajitofautisha na watu wengine. Sio kwamba hawana, wote wanavyo, lakini sasa utofauti wake na Chama ndo namna ya kufanya maamuzi yake, ndo utofauti na wengine.
Ndio. Yeah. Sifa kuu za Clatous Chota Chama kwanza ni kufanya maamuzi sahihi kwa maana ya good decision making, lakini sifa nyingine ya pili ni utulivu wake akiwa kiwanjani. Hizo ndio sifa ambazo Hassan Sadamo ametupatia hapa ambazo zinamtofautisha Chama na wachezaji wa vilabu vingine au na wachezaji wengine ambao wanacheza ligi hii ya NBC Premier League. Tukiachana na hizo Hassani, twende kwenye kitu ambacho kinazungumzwa sana kwa ukubwa hivi sasa, ni bao la Clatous Chota Chama alilolifunga kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo Mei 3 kwenye dimba la Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni hapa jijini Dar es Salaam.
Kwa ukubwa.
Ni bao ambalo limezungumzwa kwa ukubwa ndani ya Tanzania, barani Afrika hadi nje ya mipaka ya bara la Afrika, namaanisha Ulaya huko. Wadau, wachambuzi, vyombo vikubwa vya habari vimeweza kulidiscuss au kulijadili bao ambalo alilifunga Clatous Chota Chama. Na kwenye hii interview ambayo tumemsikiliza Ahmed Ally, kuna kipande anasema kwamba Simba sasa wanafanya kampeni maalum ya kuhakikisha FIFA wanapata taarifa na wanalishuhudia bao la Clatous Chota Chama liwepo kwenye kipengele cha tuzo ya Puskas Award.
Chama, Cha goli bora.
Puskas Award ni tuzo maalum ambayo inatolewa kwa mchezaji aliyefunga bao zuri zaidi ndani ya mwaka husika. Ni tuzo ambayo Bara la Afrika mchezaji wa kwanza na pekee ambaye ameshaichukua tuzo hiyo ni Mohamed Salah kutoka Liverpool, lakini pia mchezaji wa timu ya taifa ya Misri. Pengine Chama anaweza akaleta tuzo Tanzania. Mi bao nikilitazama linavutia kiukweli, mpaka linazungumzwa kwa ukubwa, ina maana ni bao ambalo watu wengi wamefanyaje, wamelipenda na wamevutiwa nalo.
Wamevutiwa nalo.
Kuna mtu anajiuliza inawezekana hii?
Inawezekana kwa sababu leo kama Clement Mzize ana goli bora la Afrika ambalo alichukua msimu
Yes. Uliopita, yes.
uliopita wa mashindano kwa kupigiwa kura. Kumbuka magoli muda mwingine kizuri, kitu kingine huwa anapigiwa kura hapo.
Hata hii ya Puskás Award pia ni kura zinapigwa, inachukuliwa mabao 11 kutoka ligi zote duniani, yanawekwa mabao 11 bora, alafu mashabiki wanaanza kupiga kura.
Zote.
Wakipiga kura, zoezi likifungwa, yanapatikana mabao matatu. Hao ndio wanakuwa ni final nominees, kwa maana washindani wa mwisho siku ya hafla bwana. Endapo ikitokea bao la Chama limeingia kwenye mabao bora 11 yaliyofungwa ndani ya mwaka huu, anakwenda pale, kura zinapigwa, anaingia kwenye nominees watatu. Chama utamkuta pale, hata akibaki 11 tu, kitendo cha bao lake kushindanishwa, atakuwepo pale Mwamba wa Lusaka.
Huo ndo bahati. Kwa hiyo endapo goli lake litafanikiwa kuingia kwenye ni goli bora, ukilitazama linavutia kwanza, hata namna ya uandaaji.
Yes, yeah.
Yaani achana na goli, yani namna kuanzia huku mipango au ile mipango mikakati ya kulitafuta lile goli ambao ukiitazama inavyoanza. Huyu Chama mwenyewe ndo anaanza move yake katikati, unaweza kusema katikati ya kichaka zaidi ya mabeki wanne mpaka watatu wa klabu ya Young Africans, anampa Elie Mpanzu.
Ndio.
Elie Mpanzu naye hakuwa na ajizi, unasema akamtazama Chama ameweka, alafu Chama unaona kama anamnyoshia kidole, kaka nimeshasogea niwekee, anamwekea.
Weka hiyo.
Sasa ukitazama tulitarajia endapo labda ingeliweka chini, wengi walitarajia ingepigwa penalty kwa sababu tayari alikuwa na nafasi na anawatazama, lakini akaamua kuweka juu, kwa juu.
Ya penetration pass. Akaichop.
Alafu hata umaliziaje, kingine ambacho kinakuja ni ile style yake ya mwisho kumalizia.
Yes, yeah.
Wengi wakianza kuifananisha na logo za ligi mbalimbali, na miongoni mwa ligi yetu nione inafananishwa kwa namna tu alivyoruka vizuri, ile ndio inakuja kukupa, ndio inaleta kivutio cha watu kuitazama.
Yeah.
Magoli ni mengi anafungwa, ukitazama obvious kweli, ukitazama duniani magoli ni mengi anafungwa.
Ndio. Juzi tu hapa Joao Pedro, Chelsea alifunga dhidi ya Nottingham Forest bonge moja la bao.
Alifunga yes, hata kuna goli moja lingine la Namungo alilifunga nafikiri na huyu Fabrice Ngoi.
Fabrice Ngoi, yes.
Nalo ukilitazama ni goli bora kwa macho.
Kuna kipindi pia alifunga Ibrahim Ajibu Migomba.
Yes, unasema hii anakumbuka mtangazaji wa hiyo mechi akasema Ulaya ndani ya Dar es Salaam, wakati ile goli la fungo limewahi kurudia Ulaya ndani ya Dar es Salaam.
Yes, yeah.
Haya magoli amezoea kufunga Old Trafford tunayaona leo hii Benjamin Mkapa, ilikuwa ni Benjamin Mkapa Ibrahim Ajibu.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo magoli hapo mengi mazuri anafungwa. Kuna goli moja aliwahi kulifunga wakati Njombe Mji wako ligi kuu, alifunga ilikuwa kama ni kwenye kona kule kwa chini kule, ikapigwa mpaka ndani kabisa ile. Kwa magoli mengi mazuri anafungwa. Kwa hata goli la Chama nalo limekuwa ni goli jingine ambalo ni bora, linavutia kulitazama, na unasikia kampeni wakianza utani hivi. Kipindi kile kwenye dabi ile kuna mtu alipigwa kanzu, alikama alitengeneza kama ajenda, ikatengenezwa vikombe, ikatengenezwa kila kitu.
Yeah, yeah.
Sasa hili goli nalo unaona tayari utani ule, utani wao wa Simba na Yanga umeanza kwenda, ndio unaendelea kuleta ladha ya ligi kuu yetu.
Yeah. Pengine sasa tukitazamia ndani ya Simba kuna sajili zimefanyika kwenye hili dirisha dogo, akiwemo Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Kwa kumalizia tu kwa udogo, kuna sajili zimefanyika. Nataka tuwatazame wale wachezaji ambao wamekuwepo kwenye ligi ya NBC. Kwa mfano, tuwatoe hawa kina Libasageye, tuwatoe kina Anseti Oura, tuwatoe Ismail Ture, tumtoe Jibril Kasali, au wote tuwaondoe, tumwache Selemani Mwalimu. Mwalimu ajengea dirisha dogo, tumwache Clatous Chama pamoja na Nickson Kibabage. Ni wachezaji ambao pengine ile faida ya kuwepo kwenye ligi kuu imekuja kuwabeba, maana tofauti na hawa kina Libasageye na kina Anseti Oura, haimaanishi kwamba wameperform vibaya, ila huwezi kuwafananisha na hawa ambao wamekuwepo kwenye hii ligi. Wanajua ni ligi ya aina gani, nature ya mashabiki, nature ya viongozi kwenye timu hizi wanafahamu kwa ukubwa zaidi. Tukitazama sajili pia ya Nickson Kibabage imekuwa bora zaidi ukiachana na hii ya Clatous Chota Chama. Nimewatenganisha hawa na wale ambao wengine wametoka nje kwa sababu hawa ni kama walikuwa wameshikwisha izoea ligi zaidi.
Ukitazama hata eneo alilocheza Nickson Kibabage ilikuwa linahitaji mtu vyovyote vile, alikuwa anahitajika mtu ambaye angekaa kuliko kumtegemea Antonio Mligo, kwa sababu Antonio Mligo asingelicheza peke yake. Kumbuka ndani ya msimu uliotamatika au baada ya msimu huu kuanza, wachezaji wote wawili walikuwa wanacheza hiyo namba waliondoka.
Yes.
Kwa hiyo mchango wake mkubwa wa Nickson Kibabage umekuja kuleta athari nyingine kwa ile eneo la ile namba ndani ya klabu ya Simba. Ile huyu ungekuwa unamtegemea labda Antonio Mligo, ukitazama bado uwezo wake unaweza kusema ni miongoni mwa vijana ambao wanaanza kukua.
Kwa hiyo lazima kuna vitu vingi alitakiwa aendelee kujifunza. Kwa hiyo ile namba moja kwa moja usingefika unamkabidhi majukumu na kumwamini, lakini uwepo wa Nickson Kibabage ambaye amebahatika kucheza, unaweza kusema amecheza nje, kumbuka amecheza El Fajr Jadida ya Morocco, amerudi amecheza Yanga, anazifahamu pressure, amecheza Singida Black Star.
Yeah. Yeah. Yes.
Kwa hiyo ukimzungumza bado amecheza Mtibwa Sugar, ukimzungumza tu makuzi yake ni ya mpira na makuzi yake ni hapa hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo anazifahamu siasa. Kumbuka huu mpira una siasa na huu unaochezwa kiwanjani. Kwa hiyo anazifahamu. Mchango wake wa watu wawili hawa Chama na Nickson Kibabage ndani ya Simba umeongeza kitu ndani ya dirisha dogo, kwa sababu ulikuwa ukimtazama Simba aliyemaliza unasema ndani ya dirisha dogo wakati wa usajili huu, tayari naye kama ramani yake ya Simba ilikuwa inaanza kupotea baada ya ile makocha kuondoka.
Na Nickson Kibabage. Ndio.
Aliondoka Fadlu, alianza na msimu, baadaye akaja Dimitar Pantev, lakini huu muda kuna wakati Selemani Matola alikuwa anakaa kama interim kocha.
Yeah. Dimitar Pantev.
Kwa hiyo ulikuwa unaiona rada ya Simba kama ilikuwa inaanza kupotea, baadhi ya sajili wakauza wachezaji hapa katikati waliokuwa na mafanikio makubwa msimu uliopita.
Ndio.
Kwa hiyo mchango wa hawa wawili hawa Clatous Chota Chama na Nickson Kibabage, japokuwa Nickson Kibabage hazungumzi kwa ukubwa sana, lakini tazama eneo lake, amekuja ametengeneza pacha nzuri yeye na Aura ambayo mpaka leo imeendelea kuwalipa Simba.
Yes.
Kama asipofunga Chama, unaona kuna goli moja ambalo alifunga Aura, movement alianzisha Chama akampa Aura, Aura akampa Nickson Kibabage, Nickson Kibabage akafanya overlapping nzuri, baadaye ikaja kuleta matunda mazuri.
Ndio.
Kwa hiyo mchango wao mkubwa huwezi ukaacha kutozungumza ndani ya klabu ya Simba.
Huyo ni Hassan Saddam, ndivyo ambavyo anamaliza. Langu jina ni Aloisi Sagara, lakini ilikuwa tunamwangazia Clatous Chota Chama na kauli kutoka kwa afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally akisema kwamba wamefanya maamuzi sahihi zaidi kumrejesha Mwamba wa Lusaka ndani ya kikosi cha Simba. Wewe shabiki wa Simba, mwanachama, una maoni gani juu ya hili? Je, ni kweli Chama ndani ya Simba hawajafanya maamuzi sahihi? Hawajakosea popote kumrejesha Mwamba Lusaka mbele baada ya kuondoka? Kuna kauli ambazo zilikuwa sio nzuri na hazipendezi, zilikuwa zinatamkwa juu ya Clatous Chota Chama.
Walituambia ni mzee. Walituambia ni mzee.
Unasema? Walisema?
Mzee.
Hayo ni maneno ya Hassan Saddam bwana. Bwana, nyuma kamera alikuwa Mr. Alpha. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.